Huduma ya Kitaifa ya Polisi nchini Kenya imewataja polisi wawili, Constable Klinzy Baraza Masinde na Constable Duncan Kiprono, kama maafisa walioonyeshwa na kamera wakimpiga risasi mjasiriamali wakati wa maandamano ya kushinikiza haki kufuatia mauaji ya mahabusu Albert Ojwang jijini Nairobi. Polisi wakisema wawili hao sasa wanazuiliwa na kitengo cha uchunguzi wa mauaji baada ya kusimamishwa kazi kabla yao kufikishwa mahakamani. Familia ya kijana Boniface Kariuki ambaye risasi imeondolewa kutoka kichwani mwake ikiitisha haki.
Nimepigwa na mtoto wangu leo asubuhi, akaniambia Boni ako ICU, amekutana na nini askari wakamkuta ako kazi yake. Sasa mnisaidie, mnisaidie, sina mtoto mwingine kijana, ni wao tu, ni huo.
Yanajiri huku hospitali ya kitaifa ya Kenyatta ikithibitisha kwamba ilipokea wagonjwa 16 waliojeruhiwa wakati wa maandamano ya Jumanne jijini Nairobi, akiwemo mjasiriamali wa umri wa miaka 22 ambaye alipigwa risasi kichwani na ambaye kwa sasa yuko katika chumba cha wagonjwa mahututi.
Na ndiye amefanyiwa upasuaji, na nimesema alifika akiwa katika hali mahututi, na baada ya upasuaji tumeona mabadiliko. Sisemi kwamba ameamka, lakini yuko katika hali ambayo inaridhisha kiasi fulani ukilinganisha na jinsi alipofikishwa hospitali. Ni kweli kwamba jeraha alilopata kutokana na kifaa hicho ambacho tunashuku kuwa ama tunadhani ni risasi iliweza kusababisha uharibifu wa mfupa wa ubongo, oh, sorry, mfupa wa kichwa, alafu pia kukawa na jeraha katika ubongo wake kwa kiasi fulani.
Hospitali ya Kenyatta aidha imedokeza kwamba majeruhi 7 wangali wamelazwa katika hospitali hiyo, huku 6 kati yao wakifanyiwa upasuaji.
Ni masaa 24 ya kwanza, ni wakati muhimu sasa ambao tunakumbana nayo. Ni vigumu kusema kwa sasa jinsi mambo yatakavyotokea. Kwa hivyo tutahitaji muda ili tuweze kutathmini hali yake, na ndivyo nimesema kwamba kila siku tutaweza kuwaeleza jinsi anavyoendelea.
Mashirika ya kijamii na chama cha wanasheria nchini Kenya LSK yakiitisha kuwajibishwa kwa polisi watundu. Wakati huo huo, afisa mkuu wa kituo cha polisi cha Central alimokuwa mwalimu na mwanablogo Albert Ojwang Samson Talam ataendelea kuzuiliwa kwa siku 15 zaidi ili kutoa nafasi ya uchunguzi kukamilika. Mamlaka huru ya kuangazia utendakazi wa polisi ya IPOA ikisema kwamba kufikia wiki ijayo itakuwa imewasilisha faili kuhusiana na uchunguzi wa mauaji Albert Ojwang kwa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ili kufunguliwa mashtaka kwa wahusika wakuu. Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche, ITV.